Nyanyua juu, weka begani.
Sasa achiane sasa.
Mwisho jero.
Tuheshimiane.
Mwisho jero. Nyanyua juu, nyanyua juu.
Wakusachi mwisho buku.
Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni.
Jamani, tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane.
Pembeni basi jamani.
Tukae pembeni tusikilizane.
Tukaeni pembeni.
Tusikilizane.
Tukaeni pembeni wote.
Tukae pembeni tusikilizane.
Jamani, sogeni pembeni, uwe msanii, uwe nani, uwe nani, sogea pembeni.
Tukae pembeni.
Sogeni pembeni, mwache uwanja, watu kule pia wanataka kuangalia kinachojiri kitu gani jamani. Kutoka mbali, tumefika hapa tena tunakuja kuharibu hapa tena sehemu ndogo jamani.
Hebu tusogee nyuma.
Mpole sio kuelewa.
Unajua, mtoe tu maelekezo kwa ustaarabu, sio kufoka.
Au vipi? Hivi hamna watu wambebe huyo mpeleke hata sehemu nani.
Huyu mwanamke anafanya nini? Huyu mwanamke anatafuta nini? Huyu analia, anasaidiwa, hayuko unconscious, huyu yuko conscious, anamlalia huyu.
Huyu mwamsheni mpelekeni nyumbani kidogo.
Kwa maana ana uwezo wa milele. Tutamsifu Bwana siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Kwanza kabisa tunapaswa kuwashukuru kwa namna ambavyo wamejitahidi na wamefanya hili, na sasa hivi sisi wana Mwanza tunampokea ndugu yetu, na sasa hivi tutampeleka ndani kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kesho. Lakini kwa kusanyiko hili huwa mara nyingi wengi hupenda kusema kwamba ukiangalia tu jeneza ni injili tosha. Yaani unapoona jeneza hii ni injili tosha, kwamba sasa niache yale ambayo ni maovu, ni mabaya, na nimrudie Mungu wangu, kwa maana nami siku moja nitalala. Yeye mbele yetu, sisi nyuma yake. Basi tuombe kwa ajili ya kumpeleka ndani na tuendelee na ratiba zingine. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Baba.